Kile cha Mwanzo sura ya 31 mstari wa kwanza. Nataka nimalizie ile andiko nisikilize kwa makini sana. Mwanzo 31 mstari wa kwanza. Hebu nisomee nasemaje?
Mwanzo 31 mstari wa kwanza unasema,
Aha.
basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani
Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani.
wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu,
Aha. Yakobo amechukua nini?
mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hiyo.
Aha. Maana yake Yakobo alikuwa hana mali, ila kwa mali ya baba yao Labani amechukua nani?
Baba.
Sasa inawezekanaje Labani achukuliwe mali? Maana yake Labani ni mjinga. Sijaelewa hiki kitu, naomba tueleweshane vizuri. Yaani inawezekanaje leo uwe na nyumba sio ya kwangu, mimi nije nichukue nyumba yako? Maana yake kuna mali ni mzembe au nguvu yako ni ndogo. Nguvu yako ni nini? Nguvu yako ni nini? Aidha kiroho ama inawezekanaje gari la kwako mimi nije nilichukue gari lako, na mpaka unafikia mahali unakubali kwamba ukafanyaje? Maana yake kuna kitu kime miss, si ndio? Yaani inawezekanaje simu yako mimi nije niichukue na wewe mpaka unakubali kwamba kaichukua? Maana yake kuna eneo limefanyaje? Sio, naelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee sasa mstari wa 6 hadi wa 9.
Mwanzo 31:6 hadi 9 inasema, nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu,
Unasemaje? Ehe. Eh. Anawaambia nanyi mnajua kwa nguvu zangu zote nimetumika kwa baba yenu. Aha.
na baba yenu amenidanganya, akabadili mshahara wangu mara 10.
Na baba yenu alinidanganya. Alibadili mshahara wake mara ngapi?
Mara 10.
Sikiza nikwambie. Yakobo alibadilishwa mshahara mara 10. Inaonyesha kabisa hapa kuna tatizo kubwa, sio dogo. Sio, unaelewa vizuri? Haiwezekani ufanye kazi mara 10 ubadilishwe nini? Yakobo alibadilishwa mshahara mara 10. Nini kilichokuwa inabadili mshahara wa Yakobo? Sikiliza, kulikuwa na nguvu ya miungu ya Labani ambayo haihitaji Yakobo afanikiwe kwenye ardhi ya nani? Ya Labani. Yakobo alikuwa mgeni kwenye ardhi ya Labani, lakini ardhi ya Labani ilikuwa haikubali mtu mwingine kufanikiwa zaidi ya Labani. Sasa kilichokuwa kinatokea ni kwamba wakati Yakobo yupo amekuja na Mungu wake kutoka kwa Isaka. Kumbuka Isaka alimbariki nani?
Yakobo.
Akamwambia utabarikiwa. Bwanake Yakobo alipoenda kwa Labani alienda na Mungu wake, na Labani alikuwa na Mungu.
Wake.
Ngoma inaanziaga hapa sasa. Bosi ni mshirikina, fanya kazi ni mlokole. Wewe usiku maombi unaombea kazi, unaombea ofisi. Bosi usiku anaenda kwa mganga, ulogea ofisi ipate tena. Hey, ngoma zinaumana. Utasikia tu, bwana tunaomba tuandike barua kazi au tukusimamishe. Nini tatizo? Hakuna, tumesikia tukusimamishe. Mchungaji, nimesimamishwa kwa nini? Basi tu ameniambia. Sio basi tu, unaombeaga ofisi ya watu na yeye huko anafanyika madawa yake. Ndio vita vinaanziaga wapi? Tunakupa tunasimama, tunaona tu basi tu kwa hii miezi mitatu inachana kodi yako hii hapa na hela ya kusafiria. Shida nini jamani? Tatizo unaombeaga na nyumba ya watu. Wewe umepanga chumba, hujapanga nyumba. Ombeaga chumba chako, achana na nyumba za la sivyo utokaa kwenye hizo nyumba. Kwa hiyo kinachokuondoa wewe sio ugomvi, sio kwamba ni mbaya, sio kwamba ni tatizo unagusa miungu ya watu. Kuna misukule mule itakuwa ile. Sasa wewe unapoomba misukule inapata nguvu, inatutumka. Vita vinaanza. Bwana Yesu asifiwe. Ombea chumba unacholala wewe, dirisha ulilonalo wewe chumbani kwako, achana na nyumba za watu. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kulala hoteli ya mtu usiku, baba nakamata hoteli yote, raka kasa. Hoteli na kuhusu nini wewe? Mwambie Mungu nilinde kwenye chumba hichi nilicholala, nilichokikodi. Unilinde, unipeleke, uniamke salama. Maana ukionyeshwa aliyoko kwenye hizo nyumba za watu, kuna mambo makubwa ambayo wewe hutaweza kukaa. Wakati mwingine unaingia hata kwenye nyumba ya kupanga, unapishana na msukule, mtoto wa mwenye nyumba ni msukule. Wewe unafika usiku, baba nakamata eneo la huyu mama lote, umesema nitakapokanyaga umenipa kumiliki. Sasa balaa litatokea kesho, notes unapewa mwenzangu. Kesho notes unapewa. Fanya na maombi yanayoendana na wewe, achana na maombi mengine. Sio, unaelewa vizuri?
Bwana Yesu asifiwe. Umepata kazi, usianze kuingilia maeneo ya watu.
Amina.
Wakati mwingine tunafanya kazi na watu ambao ni washirikina, ni wachawi, hawafai hata kusikika. Usianze kukamata kubomoa misingi ya watu wa ofisi. Mwambie tu baba, nilinde kwenye kazi nifanye nipate mshahara wangu. Na ule mshahara na utakasa. Lakini tumpe neema yule bosi aokoke. Maana ukimjua huyo bosi kazi utafanya. Na utaenda kila mahali kazi utakosa. Maana ni kelele wa maombi. Bora ubaki kanisani uwe muombaji. Achana na kazi. Maana ukienda raka nakamata bosi, nakamata mfanyakazi fulani. Lebo akienda mwenzio kwa babana, huyu lempa kazi. Ah, shida. Dawa zote zinaharibika. Dawa zote zinaharibika. Kawaida ya miungu, usipoikaribisha ingie hilo eneo, huwaga ingie. Haigusi. Halo, ndio maana hata wewe na Mungu wako unaweza ukaingia mahali na ukaviacha vitu vyake vile vile na visiharibike. Lakini ukimruhusu Mungu wako afanye kazi hilo eneo, vitu vyote vinaharibika. Unajua kwenda mahali ukakuta vitu vya kishirikina na vikabaki na vikaendelea. Lakini ukiviamuru viharibike vinaharibika. Kwa hiyo unaweza ukawa na Mungu na ukaingia mahali pabaya na ukatoka salama na vitu vyote visiharibike. Tatizo ukianza kuviharibu ndio ugomvi utaanza. Ndio maana mwanzo ulikuwa mna amani, sasa hivi ugomvi, hampatani. Mama mwenyewe alivyoanza mwanzo chai, mandazi kupeana. Mwisho wa siku mambo yakaanza kuvuruga. Maombi ulikuwa unayafanya. Baba, mama mwenye nyumba, napiga, napindua kwa jina la Yesu. Na mfumo wa ukoo alipo, kila miungu, kila madhabahu, mwenzio anazijua madhabahu zake. Omba hivyo kwenye nyumba ya mlokole mwenzio. Uliza kwanza, mama mwenye nyumba umeokoka? Sijaokoka. Mwambie haya mama, barikiwe. Achana na maombi mengi. Mwambie baba, linda kazi zangu, linda watoto wangu, nifungue, nifanikishe na mimi nijenge kwangu. Maliza kazi. Vita nyingine utaingiza miungu ambayo haikuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi wanatawaliwa na miungu. Unaweza ukaingia eneo fulani la biashara. Lile eneo la biashara mwenyewe ile hizo frame ana miungu yake ambayo haitakagi mtu afanye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakapofika vita vinaanza. Biblia inasema Yakobo akakoseshwa mshahara mara ngapi? Inawezekanaje mara 10 mtu akoseshwe mshahara? Maana yake kulikuwa na vita ya miungu inafanyika. Mungu wa Yakobo anataka kumbariki nani? Mungu wa Labani anasema Yakobo utabarikiwa. Halo. Endelea, anasemaje?
Lakini Mungu hakumwacha kunidhuru.
Lakini Mungu hakuniacha.
Aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa.
Hiyo sasa Mungu akaongea na Yakobo baada ya miaka mingi, akamwambia baada ya miaka 14 Mungu akamwambia sasa Yakobo, nataka nikubariki. Zile baraka nilikuahidi kupitia baba yako Isaka sasa zimefika. Sikiliza, nenda kwa Labani mwambie, si unachunga mifugo eh? Mwambie kila mnyama atatoka mbaya mbaya, ana sura mbaya, ana madoa madoa, yaani uko ovyo ovyo, mlemavu, chukua wewe, afu wale wazuri mwachie. Yakobo akasema Labani mjomba bwana, mimi sasa nina wake. Nini nataka mimi nipate maisha yangu. Sasa tufanyeje? Nataka wanyama wale baba nigee na mimi nianze mifugo. Haina neno Yakobo, haina neno mwanangu, anza tu mjomba. Uzao wa kwanza, wanyama wote wamezaliwa wabaya, wana madoa doa, walemavu, kachukua. Uzao wa pili, wa tatu, wa nne. Bwana Yesu asifiwe. Endelea, anasemaje?
Aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa.
Wote wakazaa nini? Maana yake wanyama 1000, mnyama mmoja akizaa wanyama 10. Maana katika 1000 na wanyama wangapi? Sio 10,000 hapo. Maana yake nani anakuwa zaidi sasa? Sasa piga mizao mitatu, una wanyama wangapi? 30,000. Si ndio? Yeye anabaki na wanyama 1,000. Unaona mambo ya Mungu sasa yalivyokuwa sio ya kawaida. Yaani Mungu ana tabia pale pale kuzidisha mara 100 zaidi.
Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu.
Mungu akamnyang'anya nani? Mali yake nani?
Baba yenu.
Anayenyang'anya mali kutoka mikononi mwa watu wa dunia sio ufahamu wako wala uwezo wako, ni Mungu unayetembea naye.
Amen.
Yaani wewe unapotembea na Mungu unaweza kunyang'anya mali ya mtu mpuuzi. Unaambia Bwana sikia, huyu anatumia hela yake sana kwenye ulevi, na inyang'anye pesa ianze kuja kwangu. Alafu unaondoka pesa inaanza kufanyaje? Unajua hujaelewa hii mambo.
Amen.
Bora ukiwa wachawi wanaruka vipi kwa usinga hivi, unaona mtu anaruka piu. Sio nini? Uchawi mdogo tu ule. Sisi ndio tunao zaidi.
Yaani mtu ana wanyama 1000 alafu unakuwa tajiri kwake. Hivyo ushauri uchawi huwa namna hiyo. Wote wanapiga chomoleti. Eh? Sisi tunapiga reality. Yaani mtu ana nyama 1000 alafu anatoka tajiri yule anabaki. Wewe ushakutana na hiyo kitu kweli? Ndio Mungu wetu anafanya nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri?
Amen.
Ndivyo Mungu wetu anafanya nini?
Anapofanya kazi.
Mungu wewe, naona huyu jamaa anafanya kazi, analipa mshahara kila utumii vizuri. Sasa namnyang'anya hiyo kazi je wapi?
Kwangu.
Unaondoka, kesho anapiga simu mwenyewe.
Amen.
Unaweza kufanya kazi fulani, yeye naweza, njoo.
Amina.
Asante. Wewe unajua hujanielewa. Nenda omba kazi, fika pale ofisini, chukua tu mchango ule ofisi pale.
Aha.
Ingia kwenye maombi usiku, jifungie ndani, mwambie Bwana, kwenye hiyo ofisi na mchanga huu. Yoyote aliyeko pale anapata hela anatumia vibaya. Nafukuza kazi, mimi ndo nataka niende.
Amen.
Peleka CV zako, kaa nyumbani. Wenyewe wanapiga simu. Mungu anasema, nimtoe huyu nimpeleke huyu, maana yeye ana faida na mimi. Kesho tu asubuhi mapema sana. Mungu achelewi. Bwana Yesu asifiwe. Si unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona mtu anapata wachumba aeleweki, unaambia Bwana sasa nafukuza huyu tena mlango upata wachumba sipate. Waanze na mimi waje huku kwa jina la Yesu. Mapema tu asubuhi saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Si unanielewa vizuri? Mungu wetu sisi ana uwezo zaidi yao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni jambo tu la kuhamisha. Jambo la kufanyaje? Mungu alihamisha mali kutoka kwa Labani zikaenda wapi? Wewe unaweza kuhamisha vitu? Mwambie Mungu, nahamisha mali za yule ndugu yangu ambaye ni mshirikina, anafanya mambo ya uovu. Mimi nataka mali nikutumikie, hebu hamisha hizo mali zije. Wewe ni kuloga kwa mganga, wewe unahamisha. Mwambie Mungu hamisha mali yule anatumia kwenye pombe na hamisha hizo mali zije hapa. Mimi leo nataka mali zihame kwa jina la Yesu.
Amen.
Magari hayo yahame aje kwako na wewe ingia na gari yako. Nyumba ambazo watu wanakaa wanafanyia uchawi, na wewe Mungu ahamishe nyumba ujenge hapo. Mimi